Ndugu yangu hapa mzee wa utopolo tena, mzee wa utopolo leo siku yake anatamba kinoma noma, na anasema na ndimu tano, pilipili,
Pilipili tano, chapati huku kama kigoli kile cha Simba moja, Vipande huku vipo vitano.
vipande vya nyama.
Kwa hiyo watoto wa Mudi na Isa watakuwa wamesanda. Tukienda kwa tutapewa kipande kimoja. Kwa hiyo ndio maana ameamua kusanda.
Lakini wewe jana uliwazuia, uliwaambia wakija wasivae jezi nyekundu, wakati wao wameshazoea kuvaa jezi yao ile. Wewe umewambia wakivaa jezi nyekundu full stop, na wao wamepata habari.
Na aibu. Hebu angalia hapa kuna nguo nyekundu hapa. Sasa wewe uje na nguo zile za maladi zile unakuja kutafuta nini hapa? Na wewe mwenyewe lazima uone aibu.
Na hali ya hewa kama hii.
Na hali ya hewa kama hii, nimetoka pande za Majoe maladi yanagonga. Sasa nikasema hapa siku ya leo si ya kukaa na mtu alovaa nguo nyekundu karibu karibu. Tunaweza tukalipuka wote hapa. Wewe mwenyewe unajua mvua ya maladi na nguo nyekundu vitu vile tofauti. Sasa wanaweza akaja hapa akaanza maladi hapa tukaanza kufumukiana wote hapa. Na hata wewe mwenyewe lazima uone aibu. Hebu angalia jengo lilivyokuwa lina hadhi ya kimataifa. Leo huyu uniletee nguo nyekundu si weupe. Why? Mbona viendani shehe? Na ndio maana akaamua bora hata kae majumbani mwao. Kwanza wale bado wanaugulia maumivu yale ya tarehe 5 yale bado wanaugulia. Na sisi tuwaambie watulie huko huko majumbani kwao. Tuseme shughuli hii kwanza haina rafiki. Sisi tunakuja tunajipongeza kwa kile tulichokifanya. Sisi tukiwa makamanda tumepambania nembo ya Yanga, kila kona inashinda goli 5, goli 3, goli 8. Tunadukua mpaka walikuwa wanaumwa malaria tunawatibu. Kwa hiyo unaona jinsi gani furaha hizi zinaendelea mpaka tutakapotangaza ubingwa. Sasa watoto wa Mudi wakae, yani jinsi walivyopoa na ndio hivyo hivyo tutakapokwenda kutangaza ubingwa, sisi tumechangamka, wao wamepoa. Unaona, huo ndio tofauti. Kwa hiyo tunawaambia waendelee kama majumbani kwao, huku wasije kabisa. So hata wenyewe tukiendelea kwenye viwanja vya mpira wakiwa wanacheza waga natutimua. Kwa hiyo sasa kama wanatutimuaga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kule ambao ni wa serikali, sasa wanakuja kwenye shughuli yetu, wanataka kuja kutafuta nini? Kuna mpira hapo? Inaitwaje? Wananchi Soup Day.
Hawaamini kama humo kuna supu. Toa kipande cha nyama onyesha, au ushamaliza vipande vya nyama?
Wewe bwana, kuna nyama kama zote.
Oh, onyesha sasa, hawaamini.
Kuna nyama kama zote humu.
Bwana mzee wa utopolo anaika, bwana, mbona unaitafuna kwa hasira hivi?
Hapa ni sasa. Yaani unavyoona naitafuna nyama, ni sasa siku nilivyokuwa nilitafuna lisimba siku ile Benjamin Mkapa.
Ulikuwa unatafuna kwa hasira?
Nilitafuna hivi hivi. Kwa hapa kama yani hapa naweza nikasema hii sio nyama ya ng'ombe, hii nyama ya simba hii. Tunalitafuna lisimba leo.
Hawezi kusema wana Yanga wana imani fulani, wametafuna timu yetu sasa hivi inashuka kutokana na wameweka imani fulani. Hawezi kusema hivyo.
Kwenye nini?
Kama nyinyi mlivyokuwa mnasema mvua ni za Simba zina imani fulani. Hawezi kusema nyinyi sasa hivi mganga wenu
Kama hizo sisi tushapita sisi. Kwani mvua imeanza kunyesha lini? Kwanza kumbuka msimu huu ni msimu wa mvua. Na sisi tuliwaambia walivyokuwa wanatupigia kelele wakamwambia wanaenda kutufunga kwa sababu ya mvua, tukamwambia msimu huu wa mvua. Unaona tulivyokwenda kumtembezea kichapo pale, tumepiga kipigo kitakatifu pale mpaka kuna nyimbo ile ulijiona kilichompoza fara kujiona Simba kumbe swala. Unakumbuka huo wimbo?
Yamekuwa hayo.
Kawa swala sasa hivi yule. Sasa hivi hamna Simba mle. Yule sasa hivi swala.
Sasa hivi tunacheza na Swala FC.
Sasa hivi tunacheza na swala. Yaani sasa hivi ile tukikutana naye sasa hivi, hatusemi tunaenda kucheza na mtani, tunaenda kucheza na wazurulaji. Kipindi tunasajili wao walikuwa wapi? Walikuwa wameenda kudanga nani huko?
Lakini dirisha dogo wanasema kuna Messi anakuja.
Messi itoke wapi bwana wewe? Watamleta Boko yule yule, watamleta Chama yule yule, watamleta yule nani Mikisoni, Miki yule ambaye amenenepa mpaka kichwa sasa hivi. Watamleta huyo huyo, watoto wadogo dogo kama Nkane, kama Nsheli, kama kina Ziziki, kama kina Pacome. Wewe unafikiri kuwaleta wale, unafikiri sasa na hela ya kutengeneza wale
Bilioni 3 zimeingizwa, Mudi ikatoa bilioni 3. Unajua bilioni 3 sio mchezo.
Wewe unalijua debe tupu?
Debe tupu ni mfano.
Unalijua debe tupu? Sasa wewe rudi mtaani kwako kule.
Ndio unielewe.
Kuta madebe yako haya mawili, moja lina kitu ndani afu moja halina. Afu gonga mawe uone kelele zitasikika wapi kwenye debe tupu. Huyu Mudi tushamzoea, yule cha kubanga cha kubanga, yule katika wadhamini wa vilabu, yule na mdhamini wa vilabu. Kwani zile bilioni 20 mpaka leo ziko wapi?
Tajiri yule.
Tajiri zitoke. Tajiri kila siku analalamika kwenye mitandao, anasema timu inamfilisi ile. Kila siku analalamika kwenye mitandao, timu inamfilisi, timu inamfilisi. Sasa namwambia kama timu inakufilisi achana naye. Wewe kila siku timu inakufilisi bado umeng'ang'ania, yupo kama kupe.
Au mnamtaka huko Yanga aje aweke?
Amtake nani? Sisi huku tuna GSM mtengeneza magodoro bwana. Godoro moja milioni 5, godoro moja. Hey, sasa juisi shilingi ngapi mtaani huko? Kuna juisi mpaka za 200 200 huko zinatoka kwa Mohamed. Wewe unazungumzia, wewe uzungumzia watu wenye hadhi. Miaka tena hata jana nimetoka kuzungumza naye pale. Tulikosa ubingwa miaka 4 mfululizo. Nani alilalamika? Lakini wao wamekosa ubingwa mara moja tu. Kelele mnaambia mpaka mjumbe anajua mtaani huu. Mpaka katoto kalikozaliwa leo sasa hivi kanajua kwamba Mohamed amelalamika, aka Mudi analalamika. Unamdhamini hapo?
Bwana, endelea kufurahia siku ya leo, endelea kula supu yako isije kapoa.
Mimi naendelea kumwagilia moyo.
Bwana mzee Utopolo anaendelea kumwagilia moyo na supu yake kubwa kabisa ya leo, siku ya wananchi ambao wanatafuna supu yao. Bwana.
Waambie watu wa Mtwara sasa hivi wanaokutazama sasa hivi, waambie chochote.
Jamani, Mimi naitwa Saidi Hamisi Alafu mimi ni Mmakonde nangu wanguchema Saidi Hamisi Nguyahambi.
kwa Kilugha sasa. Kwa Kilugha.
Mmekuntwala ko au sio bwana? Hamiyanga 5-5. Hapa vinu tulia supu ya ng'ombe, chapati 5 au sio bwana? Kama toloka mwide au sio bwana? Mme Simba mme kwachi toloka mwide ane kona nga timu jibelepa au sio bwana? Yanga Jangwani nangu ambi mwenyekiti wa tawi lya Yanga Karume sokoni au sio bwana? Nangu njo mwenyekiti wao au sio bwana? Na kadi ino hebu kwangu ngunanguje kadi kama ukawe na kadi wako au sio bwana, ukawe mwanachama hapa vanembechi mundu ave na kadi ya Yanga. Naona bwana ni gharama rahisi tu 31,000 njo kupata kadi. Haya hapa kadi.
Hii hapa nimeona 31,000.
31,000 tu, bei rahisi.
Bwana Saidi Nguyahambi ndo anazungumza maneno haya.
Ambe alembe kadi nangu ni mwenyekiti wa tawi lya Yanga.
Bwana shukrani sana. Huyo ni Konde Boy ninazungumza kutokea hapa maeneo ya Jangwani.